Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, ujenzi wa kipande cha kwanza cha reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme Tanzania umekamilika kwa zaidi ya asilimia 90. Katika video ya kwanza part 1 nilikuonyesha mpaka hichi kituo cha Dar es Salaam Passenger Station chenye muonekano wa madini ya Tanzanite, lakini nilienda nikakuonyesha pia daraja hili ambalo liko kwenye eneo la mjini lote lenye msongamano wa vyombo vya usafiri ili kuhakikisha hakuna foleni. Lakini pia tulitazama mpaka Pugu na tukakiona mpaka kituo cha Soga. Leo nataka pia tukaone tulipoishia sasa. Kutoka kituo cha Soga tunaendelea mbele sasa, mambo yakoje? Nataka tukaone mpaka kituo cha Morogoro Passenger Station, vituo vichache tulivyoviacha na njia nzima kutoka Soga, Ruvu, Ngerengere mpaka Morogoro Passenger Station, na baada ya hapo nitakuonyesha mpaka Kilosa, Dodoma na Makutupora ya mkoani Singida. Tizama hapa ni baada tu ya kituo cha Soga, unaitafuta Ruvu. Hilo hapo eneo kwa ajili ya kufanya marekebisho ya vichwa vya treni pamoja na kuhifadhi, ndio maana zimetengenezwa sehemu za maintenance na marshal yards. Hebu tizama madaraja mbalimbali yako maeneo hayo ya kutosha, lakini kumbuka maada ni kwamba tangu tulikotoka tulikuwa na eneo la kilomita 1.2 tu ambalo lilikuwa linaonekana kama bado, na ikumbuke kwamba video hii ilichukuliwa mwezi wa 10. Hapa leo ina maana eneo hilo linaweza kuwa limeshakamilika kabisa. Hapa kuna multiple tracks, kuna double tracks. Nini kuwa na njia mbili? Maana yake kuna kituo cha abiria hapa, na hiki ni kituo cha Ruvu Passenger Station. Unaambiwa katika kila maeneo kunapokuwa na vituo vya abiria, basi lazima kuwe na tracks nyingi nyingi au reli zaidi ya moja ili kuruhusu treni moja na nyingine kupishana. Umeshaambiwa zitakuwepo express inatoka Dar Moro moja kwa moja, Moro Dodoma moja kwa moja, katikati inapita. Inakuwepo nyingine ordinary yenyewe inaenda inasimama na maeneo ya vituo vya katikati. Zinakuwepo za mizigo, imekula mzigo bandarini inaupeleka Mwanza, Kigoma, wapi, moja kwa moja, haisimami popote. Kwa hivyo lazima kuwe na sehemu za kuweza kupishana ambazo ni sehemu za vituo vya abiria kama hivyo, lakini pia kuna masehemu ambayo yatakuwa tu yametengenezwa kwa ajili ya uwezo wa kupishana hizi treni. Hapo mbele tutaona. Hiki ni moja ya vituo vya urutubishaji wa umeme, vinarudufisha. Urudufishaji wa umeme lazima ufanyike. Hapa unakutana na mto Ruvu na hili ni daraja la mto Ruvu. Maeneo ya karibu na mto Ruvu kuna kitu kinaitwa floodplain. Floodplain ni eneo ambalo mto ukifurika basi maji yanaweza kujaa mpaka eneo la pembeni. Ndio maana kumewekwa tuta refu na chini kumeachwa gaps za kuruhusu maji, hata kama ikitokea mafuriko kwenye mto basi yale maji yanaweza kutapakaa eneo lote la chini, lakini usafiri wa treni ukahakikishiwa kuendelea kuwepo. Unaambiwa mradi huu ni wa kipekee na wa aina yake katika ukanda wa SADC, maana katika ukanda wote wa SADC hata pia na ukanda wa Afrika Mashariki unaojumlisha pia Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, lakini pia Sudani, Kongo, lakini pia Msumbiji, lakini pia unakutana na Botswana, unakutana na Swaziland, Afrika ya Kusini na Angola, Namibia, lakini pia na nchi kama Zimbabwe na nyinginezo. Unaambiwa Tanzania inakuwa nchi pekee baada ya Afrika ya Kusini kuwa na mradi huu. Hapa unakuta watu wanafanya wire pulling, yani wanavuta waya wa umeme au wanafunga waya za umeme kwenye hizo nguzo ili kuhakikisha treni za umeme zinakuwa na uwezo wa kuteleza kwa spidi kama zote katika reli yetu ya SGR.
Kumbuka ni kampuni ya Yapi Merkezi ya kutoka nchini Uturuki ndiyo inayotekeleza mradi huu ambao umetolewa kama tenda na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia shirika la Reli Tanzania TRC. Hapo pia ni marshalling yards, sehemu ambazo mizigo na vitu kadhaa vinaweza kuhifadhiwa. Marshal yards, marshalling yards, hizo zote ni marshalling yards. Unaambiwa mradi huu umefadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mara ya kwanza mradi mkubwa unaogharimu pesa nyingi, lakini umefadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kutumia fedha ya nje. Mradi unaogharimu mabilioni ya dola au matrilioni ya fedha ya Kitanzania, zaidi ya trilioni 7 za Kitanzania zinatumika. Hapa ndio moja ya sehemu ambazo nilikwambia kutakuwa kuna ruhusu treni kuweza kupishana. Unakuta kuna multiple tracks lakini hakuna kituo cha abiria, kwa sababu tu unakuta kuna gap kubwa sana kati ya kituo na kituo sehemu zingine. Kwa hiyo treni haziwezi kuwa zinafukuzana hivyo, badala yake ya mzigo inatulia hapo, ya abiria inapita inawahi, au ordinary inatulia, express inatembea, ili maisha yaendelee. Ndivyo ilivyo. Hiki pia ni kituo cha urudufishaji wa umeme ili kuhakikisha treni za umeme zinafanya kazi ipasavyo. Mambo yatakuwa ni matamu tena matamu kwa aina yake. Unaambiwa kila kituo cha abiria kitakuwa kinahakikishiwa uhakika wa mtandao network, kama ilivyo minara hii kuhakikisha fiber zipo, kwa hivyo uhakika wa network. Lakini pia kila kituo kitahakikishiwa kwamba kuna sehemu ya kupakia na kushusha abiria, lakini pia kuhakikishiwa vyoo, kuhakikishiwa mabafu, kuhakikishiwa parking za magari, kuhakikishiwa sehemu za maintenance, lakini pia sehemu za ofisi na kota za wafanyakazi. Lakini pia unaambiwa kila sehemu ya kituo kutakuwa na migahawa. Hapa sasa ni kituo cha Ngerengere Passenger Station. Ngerengere, kituo hiki tunaanza kuitafuta Morogoro. Kitizame kituo cha Ngerengere kikiwa kinapendeza. Hapo bado hakijakamilika, kutapandwa maua sehemu za pembeni na kila kitu. Nilivyokuambia kuna sehemu za parking za magari, vyoo, mabafu na nini, kila kitu unaviona hapo. Unaambiwa treni itakuwa na spidi ya kilomita 160 kwa lisaa, na kwa hivyo umbali huo utafanya treni ziweze kutembea lisali moja na nusu tu kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro na masaa matatu na nusu tu kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, na unaambiwa masaa kama 7 tu kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, na hasa kwa hizo za express zinaweza kwenda hata chini ya hapo. Express inakadiriwa kuwa dakika 70 Dar es Salaam mpaka Morogoro, kwa sababu yenyewe ikitoka Dar es Salaam itakuwa haisimami kituo chochote mpaka inaingia manispaa ya Morogoro, na ikitoka pale itakuwa haisimami kituo chochote mpaka inaingia halmashauri ya Kilosa, na kutoka pale haitasimama popote mpaka inaingia jiji la Dodoma. Kwa hivyo hiyo itafanya spidi yake hiyo kufanya muda inaochukua kuwa mdogo zaidi ya ule unaokadiriwa. Unaambiwa treni zitakuwa nyingi za kutosha na zitakuwa kulingana na uhitaji. Lakini kwa mwanzo treni 4 kwanza zitaanza, lakini itakapoonyesha uhitaji ni mkubwa basi zitaongezwa nyingi zaidi. Hata zile za mizigo kwa mwanzo zitaanza 20 kwanza. Na hapa hatimaye tumefika Morogoro, na hapa ni pale Morogoro Road au Iringa Road sijui inayopita pale. Hii reli yetu inapita chini na kuacha magari yapite juu, yani hiyo wenyewe wanaitaga overpass. Na kisha tunaingia kituo cha Morogoro, Morogoro Passenger Station. Kituo hiki tofauti na cha Dar es Salaam chenye ghorofa 3, hiki kina ghorofa moja tu, lakini kina muonekano mzuri kabisa. Tizama maeneo haya, kinapendeza na kiko eneo zuri ambapo kutahakikishiwa connections za usafiri wa daradara na kila kitu.
Kutoka Morogoro, reli hii itakuwa ikielekea Kilosa, Dodoma mpaka Makutupora mkoani Singida, kisha kuelekea Mwanza, Geita na Kigoma. Hebu tuambie unasemaje? Sasa hapa nimekufikisha kipande cha kwanza kiliishia maeneo ya Soga, hiki kimekufikisha Morogoro. Gonga like na subscribe, tuachie comment hapa chini. Karibu sana.